Ukimzungumzia Diamond unakuwa na maumivu makubwa sana. Kitu gani ambacho unachokiona kwa Diamond ambacho hakipo sawa? Kwa sababu tukimzungumzia tu Diamond, hasasa nyimbo hii ya Sasampa, unakuwa na maumivu mazito sana, muda mwingine mpaka unataka kulia.
Sampampa. Hivi sampampa ni nini? Unajua maana sampampa? Unajua maana sampampa? Pa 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 pa. Hiyo ndio sampampa yenyewe. Pa pa. Wewe una raha mambo kutangazwa duniani. Watu wakiuliza wanasema eti sampampa ni hela, lakini si hela, ni
Hiyo ndio maana
usikie vile sa pa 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 pa, ile saa iko kwa ndani. Sa pa pa. Chezani. Haya ndio mambo wanayotaka wao wenyewe. Haya ndio mambo ambayo Dynamo anayataka. Mtu umeshaoa, tulia na mkeo, fanya maisha. Mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah amekupa maisha. Bado ufirauni wa nini? Kwa nini wachezea watoto wa kiume? Kwa nini unawapoteza watoto wa kiume? Wewe mwenyewe una mtoto wa kiume. Akija kuharibika akawa kama Sampampa. Sasa mtoto wa kiume yule. Akija kuharibika akawa kama Sampampa. Usifurahie watoto wa kiume, watoto wenzako kuharibika. Na wewe una watoto pia na bado unapata watoto.
Wanaharibu maadili ya Watanzania.
Hakuna sehemu maana kuwa kuna msemo ulikuja kwamba wasanii ni kioo cha jamii. Na kama ni kioo cha jamii, ni kitu gani tunachojifunza kupitia wasanii wetu? Ni kitu gani tunachojifunza kupitia wasanii wetu? Hakuna zaidi ya kwamba wao ndio wanatupoteza.
Wasanii wakubwa tunazungumzia Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize wametoa kazi hivi karibuni. Kuna wengine walituandaa kisaikolojia kama Harmonize, uliona anatuandaa kisaikolojia kwamba kutakuwa na kazi siku fulani. Alikiba naye vile vile alituandaa kisaikolojia siku kadhaa hivi, wakaachia ngoma, lakini Diamond akaja ku overtake na watu wanasema kwamba nyimbo ya Diamond imekuja ku take over, kwamba imefanya vizuri sana kuliko zile ambazo zimeachiwa mwanzo.
Anayesema hivyo nani? Watu gani wanaosema maneno?
Mitandaoni tunaona watu wanaisifia nyimbo nzuri,
Lazima asifie kwa sababu mambo ya sampampa. Watu wanajua wanaopenda mambo ya sampampa. Mwenyezi Mungu anasema mal'unun man amila amala qaum Luti. Wewe acha bana. Unajua, ogopa sana. Ogopa sana. Mtu au ni mkeo kwa karibu na shoga. Mbaya sana. Shoga ana ushawishi mbaya sana bro. Shoga ana ushawishi mbaya sana. Umenifahamu? Mimi bado napiga vita haya mambo jamani. Msione mimi naongea sana, naongea sana nachukia. Mwenyezi Mungu aliwalaani watu wa kaumu Lutu kwa Sodoma na Gomora. Aliwaangamiza. Akawadidimiza chini ya ardhi, akafunika, wala yakhafu uqubah, na kuogopa matokeo. Lakini mwisho wa siku mambo ya ushoga ndo tunakuja kuletewa hapa. Unaona kabisa sasa hivi imeshakuwa kama ni halali kabisa, mtu anajitangaza mitandaoni, anajiachia, anafanya hivi. Mimi si tena anadanganya eti nauza lipstick, si lipstick. Ndio rafiki zake hao. Dynamo hao ndio watu wake wa karibu. Wengine mpaka mama mkwe anaoita diva. Mama mkwe kaletewa zawadi na mwanaume. Diva, asante, anamuita mwanaume diva. Ndio majina yao wanaitana huko. Wewe uone kama dunia imefika mwisho? Na hao wanao support ukiona mtandaoni ni hao kina diva ndio wanaandika kwa supportiana, wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini hakuna mtu mwenye akili mama anaweza kusupport wimbo kama huo. Sasa hivi ilikuwa ni jambo la kumpa support rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kuipa support serikali, kuwaweka wananchi sawa, kuwatoa katika wimbi la giza linalokuja. Wewe unawaza mambo ya sapampa.
lakini nyimbo mpaka itoke lazima imepitiwa na watu wa maadili ya mziki wetu wa Tanzania.
Watu wa maadili.
Nazungumzia BASATA.
Sasa kama nikuulize kwambie kitu. Unajua BASATA inapitia maadili ndio. Lakini kuna mambo, kuna vile viswala ambavyo sisi tunavijua na tunajua kimemaanisha nini. Kimemaanisha nini. Lakini wao hawafuatilii. Ni kama kwa mfano mimi hapa nazungumza, naweza kumzungumza mtu fulani sijamtaja jina. Namzungumza na nasema Dynamo. Hawezi nishtaki, lakini mzungumza namjua. Umenifahamu? Kwa watu wanakaa tu kimya, lakini tunajua ukweli ni nini. Umenifahamu? Ndio hivyo.
Ustazi, mimi nina maswali machache kama sio mawili. Kwanza, kwa upande wako, mtu unaposikia mtu anasema fulani ni msanii bora, nini maana neno msanii bora kwa upande wako? Na kwa Tanzania kwa muziki sasa hivi, nani kwako ni msanii bora kwa muda wote?
Msanii bora mimi kwangu ni Harmonize. Harmonize ni msanii bora, ni msanii ambaye Alitoka ufotokopini kwa kujiamini na akajua ni nini nafanya, na amesimama stable mpaka leo, yuko stable, hajayumba, na anatoa mawe mawe mawe, umenifahamu? Ngoma za maana, ngoma nzuri. Umeona? Harmonize ni msanii mzuri bro, tena sana, si kidogo. Harmonize ni msanii mzuri sana, si kidogo.
Tukibaki hapo kwa Harmonize, unapozungumzia kwamba ni msanii mzuri, sasa hivi tupo kwenye kinyang'anyiro cha kuelekea kwenye tuzo za Grammy. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanakwenda kuwania tuzo hizo. Unaona kuna nafasi ya Harmonize kuileta nchini tuzo ya Grammy, huenda kwa ni kwa mara ya kwanza kwake yeye.
Mimi na uhakika kama hakuna figisu zitakazofanyika, maana kina Dynamo washindwi kutoa pesa ili mradi tu asichukue Grammy. Kama hamna figisu, Harmonize analeta Grammy hapa nchini. Hata iwe mara ngapi ataleta, iwe kwa mara ya kwanza nini Anisa ameshaleta hii Grammy Rayvanny. Ukisema mara kwa mara ya kwanza unakuwa unakosea. Harmonize kwa mara ya kwanza ndio. Ni lazima inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Harmonize analeta Grammy Tanzania. Na mimi leo nimeenda maktaba ofisini kwangu, nimeonyesha ofisini kwangu. Watu waingie Instagram kwangu waangalie, au waangalie huko, nimepost huko YouTube. Na vitabu vya Albadili zaidi ya 100. Atakayemfanyia Harmonize figisu na msomea Albadili. Wao watoe pesa, mimi nasoma Albadili. Alafu tuone nani atakayeshinda. Watu wamekaa kufelishana tu, kufelishana tu. Kwa nini watu wafelishane bwana? Sina mtu wetu Albadili bwana, chinja mbuzi hapo, kondoa hapa, ngrndi. Poteze wakafirie mbali huko.
Unadhani kwa nini Tanzania tunafeli kuingiza wasanii wengi kwenye hizo Grammy za kubwa kubwa hizo?
Kuingiza?
Kuingiza wasanii wengi kwenye kuwania hizo Grammy kubwa kubwa.
Hawajiamini. Hawajiamini lakini wanaweza. Mbona nani hata yani hawajiamini tu lakini wanaweza. Wanaweza. Kama Rayvanny ashaleta Grammy na bado ana uwezo wa kuileta tena. Harmonize ni mtu ambaye Mungu akimfungulia inshallah akileta Grammy na ataendelea kuzileta. Alikiba pia. Mimi pia namshauri Alikiba aachie sasa hivi vitu yani sijui kusema kweli management ya kule sana, kwa sababu sio mtu kule King Music, si mtu wa kwenda kule. Lakini kwa management ya Konde Gang ilivyojipanga, bro, Grammy inakuja. Grammy inakuja, tunajiandaa kuipokea Grammy. Hakuna kitu kinachoweza kufika mbali kama hakina adabu ndani yake. Adabu ndio kila kitu. Tukiwa na adabu, mziki utasonga mbali sana. Lakini wasanii wa Tanzania wanapenda umaarufu sana, wanapenda ulevi, yani wanapenda kulewa ustaa kabla ile ule mziki hujakolea. Umeona eh? Akishakubalika na nyimbo moja mbili, basi ameshajua yeye ndio kila kitu, anaanza kutukana hata wale waliomsimamia au waliomsaidia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mziki naweza kusema hivi, tukiendelea kusema kweli, kupambana kiukweli na kiuhalisia, mziki uko mbali, tutafika mbali sana.